Fungua na mimi kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 na usome pia mstari wa 24. Yohana, tujue sasa Yesu ni nani. Tunaambiwa Yesu, hey Yesu, leo tujue Yesu ni nani. Anza na Mungu. Mungu ni nani?
Mungu ni roho.
Na wale watakao mwabudu
watamwabudu katika roho na kweli.
Sasa hapo Yesu asemi mimi ni roho. Anasema Mungu ni roho. Are we together? Leo nataka tujue Yesu ni nani. Hapo Yesu asemi yeye ni nani. Anasema Mungu ni roho na wale watakao mwabudu watamwabudu katika roho na ukweli. Hapo Yesu asemi yeye ni nani. So nataka tujue Yesu ni nani. Yohana 3:16. Inasema nini?
Yohana 3.
Tuliambiwa pale Mungu ni roho, na hapa Yesu anasema Mungu ametoa nani? Mwana wake wa pekee. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu. Na kama Yesu ni mwana wa Mungu, mtoto wa nyoka ni mtoto wa simba ni mtoto wa chui ni Na kama Mungu, Yesu ni mtoto wa Mungu, inamaanisha Yesu ni nani?
nyoka, simba, chui. Ni Mungu.
Ni Mungu. Na kama Mungu ni roho, Yesu ni nani?
Ni roho.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Ni roho.
Yesu ni roho. Sasa weka kwa kichwa hiyo picha ya mzungu uliweka kwa nyumba yako, unaenda unafaa kuingoa. So ujue ya kwamba Yesu ni nani? Yesu ni roho. Sasa kama Yesu ni roho, sasa ndio nimejua kwa nini mkikuja kanisani mnaimbanga karibu Yesu, karibu, twende. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu Sasa Yesu anaweza ingia wapi?
upone.
Ndani ya moyo, kwa sababu moyo ni nini? Ni makao ya maroho, si ndio? Kwa hivyo Yesu ni roho, ndio tunaweza mkaribisha ndani ya moyo. So tuache kudanganya kwa mambo mengi. Yesu ni roho, mkaribishe ndani ya moyo. So tumejua Njoroge, Kamau, Mutua, sijui Momanyi, Kipngetich, Kiprotich, sisi wote ni maroho na tunakaa ndani ya moyo. Tunangojeanga tu moyo, mwili zeeke tutoke. Lakini tumeona kwamba Mungu, Yesu ni nani? Yesu ni roho.
Ni roho.
Sasa tumebakisha kujua shetani ni nani. Kama umejua Yesu ni roho, sasa unataka kujua zaidi hapo? Hapana. So tumejua wewe pia ni roho. Sasa nataka tujue shetani ni nani. Sasa funga Biblia yako. Leo nataka nikuoneshe shetani ni nani, na hiyo ndio pointi yangu ya mwisho, mimi nikae chini. Ukijua shetani ni nani, hata utaambiwa wakati wa kuomba ni saa.